Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi yetu. Niendelee kukusihi uendelee kusubscribe channel yetu, lakini pia niendelee kukupatia tahadhari uweze kuchukua tahadhari juu ya hiki kirusi kipya ambacho kinasambaa kwa kasi zaidi. Kama utakuwa unanisikiliza vizuri jinsi ninavyohema, basi utakuwa unaelewa nini nazungumzia, kwa sababu naisoma simulizi hii nikiwa kitandani kabisa. Lakini sitaki uweze kupitwa na episodi hii kama ambavyo nimejiwekea. Endelea kuchukua tahadhari, walinde na wengine. Tunaendelea katika sehemu inayofuata. Geoffrey na mimi tukiwa tuko hapo, Geoffrey hakuwa na namna ya kufanya zaidi ya kunishughulikia. Geoffrey ni kama alijisikia vibaya sana baada ya kufanya mapenzi na mimi. Aliondoka nyumbani na aliporudi alikuwa amelewa. Nilijaribu kumkanya sana kuhusiana na tabia yake kunywa pombe, lakini hakuacha. Akawa kama ndio utaratibu wa maisha yake, kwani bila pombe hajisikii raha kabisa. Nilikuwa nikifanya naye wakati akiwa amelewa, hivyo niliona ni vizuri tu aendelee kuwa mlevi, kwa kuwa nilikuwa nikipata haja ya mwili wangu bila tatizo lolote. Ulipita mwezi mmoja ndipo nilipata ugeni wa shoga yangu Dr. Nina na mumewe Baba Kaylin pamoja na binti yao Kaylin. Kwanza nilishtuka kwa kuwa nilihisi kuna kitu kinaendelea. Ilikuwa ni kawaida yake Nina kuja kunitembelea mara kwa mara, na hata Baba Kaylin ni mara nyingi tu nilimleta kwangu kwenye kitanda changu na mume wangu, lakini leo walikuja kama familia. Hii kitu ilinistua kidogo kwa sababu haikuwa kawaida kabisa. Leo walikuwa wamekuja kama familia na nilihisi kuna makubwa, lakini niliwakaribisha vizuri tu wakakaa sebuleni. Mwanangu ana mimba kama unavyomuona, Baba Kaylin alisema huku akimwangalia binti yao mzuri Kaylin ambaye alikuwa analia. Hongereni, niliwajibu, nikaona kama nawakera hivi. Sijui mwanao ana mpango gani na Kaylin, maana ni mimba yake hii. Alizidi kuongea Baba Kaylin, nikahisi kuzimia nafsi kabisa. Lakini nikajikaza. Jamani, watoto hawa sio watoto hawa, washakuwa watu wazima hawa, kufikia hatua ya kupeana mimba. Jamani. Kwa hiyo Kaylin huyu hapo, mimi na mama yake hatumtaki. Wewe na mwanao Geoffrey ambaye ndio babake, baba wa mtoto wake huyo ambaye atakazaliwa, mtajua wenyewe inakuwaje, ila mimi siwezi kuikubali hii aibu. Alihitimisha hivyo Baba Kaylin huku akimtizama Kaylin. Kaylin, hapa ndo kweni kwako, sisi tumekuleta ukae vizuri na mama mkwe wako, alimaliza Baba Kaylin huku wakisimama na mkewe ambaye ndio shoga yangu. Waliondoka, mimi nikiwa bado nimetekewa. Nilikuja kupata akili baada ya dakika kadhaa Kaylin akiwa mbele yangu. Inabidi tukutoe hiyo mimba, we bado ni mwanafunzi. Siko tayari kuwa kiumbe kisichokuwa na hatia na sitokubali. Jiulize mama, we mamako akikutoa ungekuwepo? Kaylin alinijibu kwa upole na kilio. Nikamwangalia kwa dharau kama mke mwenzangu. Nilimshusha na kumpandisha kwa hasira, ni kama alikuwa ametembea na bwana wangu. Niliondoka sebuleni bila kuongea neno. Licha ya kumuona kama mke mwenzangu, bado alikuwa ni mtoto wa rafiki yangu kipenzi Dr. Nina. Sikumwambia chochote Geoffrey hadi jioni aliporudi akiwa amelewa kama kawaida yake. Alishangaa kumwona Kaylin pale, lakini hakushtuka. Ni kama alikuwa aliniambia kweli alikuwa akinisaliti na hiyo mimba ni yake. Kiukweli niliumia, nilishindwa hata kula. Moyo wangu ulikuwa ukiumia sana. Niliona kabisa mwanangu Geoffrey amenisaliti. Mwenzio amefukuzwa kwao, kwa hiyo tutakaa naye hapa, nilisema huku nikiwapisha. Sikuwa na hata haja ya kumuuliza kama kweli ile ni mimba yake. Moyo wangu ulikuwa unavuja damu. Niliingia chumbani kwangu na kulala, lakini hata sikupata usingizi. Rafiki yangu Dr. Nina alinipigia simu na nilipokea. Vipi mwanangu, mzima? Lakini mzima tu, ameshalala. Si unajua mimba changa zinasumbua shoga. Yaani naumia sana kukaa mbali na mwanangu Kaylin. Nampenda sana. Huwezi amini, siruhusiwi hata kumpigia simu wala kuja kumuona. Naumia jamani. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu shoga yangu. Naomba tu ukae vizuri na mwanangu. Mlee vizuri. Nina alinisisitiza, nikamtoa wasiwasi, nikamwahidi kwamba Kaylin nitakaa naye vizuri tu na ataolewa na mwanangu Geoffrey na si vinginevyo. Tuliongea kidogo sana tu, Akakata simu kwa kuwa alikuwa anaongea na anaongelea chooni. Nilijaribu kutafuta usingizi lakini haukuja kabisa. Nikaamua kumtumia ujumbe Geoffrey. Ndio umeamua kuniumiza kiasi hiki? Hivi kumbe hujawahi kabisa kunipenda? Kiukweli naumia sana. Na mimi nataka nikubebee mimba, kama ni kizazi pia ninacho. Nilimtumia ujumbe huo mwanangu Geoffrey lakini hakujibu chochote. Niliumia sana, niliona kama huyu binti kamteka akili sana mwanangu Geoffrey, wakati mimi nampa vyote na ni mama yake, lakini haniheshimu, hajali hisia zangu. Naumia sana. Baada tu ya Kaylin kuhamia nyumbani kwangu, Geoffrey aliacha kunywa pombe. Walitumia muda mwingi sana kuwa pamoja, na mimi nilijifanya kumpenda sana Kaylin. Ilikuwa ni unafiki tu, huku nikiendelea kuchepuka na baba yake. Nyumba ilikuwa na amani sana. Nikizaa mtoto utamuita nani? Nilimsikia Kaylin akimuuliza Geoffrey wakati nikiingia ndani. Nilijibana kwenye kona kusikiliza mazungumzo yao. Nitamuita Geoffrey akiwa kiume, na wa kike nitamuita jina, wa kike utatoa jina wewe. Mi sitaki bwana, niambie la kike. Wewe si ndo baba? Alisema Kaylin akimwegemea begani Geoffrey ambaye alizichezea chezea nywele zake Kaylin. Sawa basi ataitwa Kijof. Nikamsikia Kaylin akicheka kwa nguvu sana. Kuangalia walikuwa wakipendana mno na walikuwa wakiendana, lakini sikuwa tayari kabisa kuona mwanangu Geoffrey anaoa mwanamke mwingine na kuniacha. Nilipania kufanya kitu. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi kama kawaida, baada ya chakula huwa tunakunywa juice. Nilinunua sumu na kumwekea Kaylin kwenye juice yake, kisha nilimpatia ili aweze kunywa. Nilimpa kwa upendo mkubwa, kana kwamba mimi ni mama mkwe wake mpenzi kabisa. Alichukua na kuanza kunywa. Nilimwangalia kwa huruma, kama mtoto wa shoga yangu kipenzi. Nilitamani kumnyang'anya glasi, lakini sasa nilimwangalia tena kama mke mwenzangu. Sikuweza kumhurumia. Nilitaka nje na muda huo Geoffrey hakuwepo. Sikuweza kumhurumia. Nilitaka afe na nje ya muda huo Geoffrey hakuwepo mahali pale. Nini kitaendelea basi katika sehemu? Nilirudi ndani baadaye na kumkuta Kaylin akiugulia na maumivu. Alikuwa akijitupatupa huku mapovu yakimtoka mdomoni. Alikuwa akiniomba msaada. Nilitaka kumsaidia kweli kwa maziwa. Yalikuwa hatua 6 tu kutoka nilipokuwa, lakini nilipokumbuka ni mke mwenzangu anataka kuninyang'anya bwana, nilimwacha tu afe kwa kweli, tena akafie mbele ya macho yangu bila huruma. Nilikuwa nikiangalia jinsi Kaylin alivyokuwa akiteketea mbele ya macho yangu, binti mdogo kabisa akifa mbele ya macho yangu. Nilijikuta nikipiga kelele baada ya Kaylin kuwa amefariki kabisa. Majirani walikuja kuangalia kilichokuwa kimetokea ni nini. Nikiwa nimepoteza fahamu, nilikuja kuzinduka baada ya siku 2 kwamba nilipoteza fahamu kwa kushtushwa, hapana, bali kukwepa kumwangalia usoni shoga yangu Dr. Nina. Baada ya nafsi yangu ilikuwa inanisuta mno. Nilihojiwa na polisi na nilisema Kaylin alikunywa sumu mwenyewe baada ya kuona familia yake imemkataa. Baada ya kupata mimba, nilitoa maelezo na niliachiwa huru kwa kuwa mimi ni mke wa mtu mkubwa tu, na hata wazazi wake Kaylin waliamini na kulaumiana baada na kulaumiana sana. Hadi msiba unaisha, shoga yangu na mume wake Kaylin walikuwa hawaelewani kabisa, kila mtu alikuwa akimlaumu mwenzie. Upande wa mwanangu Geoffrey hali ilikuwa mbaya, alikuwa katika wakati mgumu sana. Niseme tu alikuwa katika maumivu makali. Mama, umemuua Kaylin. Kwani alikuwa na kosa gani yule binti? Binti wa watu mdogo tu umemuua. Lakini ni sawa, yote ni makosa yangu. Mimi nilishindwa kumlinda Kaylin. Nilisahau kabisa kuwa wewe ni mama mshenzi kuliko mama wote duniani. Lakini niseme tu asante. Wewe bado ni mama yangu. Geoffrey alinitumia ujumbe huu wenye kuonesha una machozi ya hali ya juu kwenye simu yangu. Nilijisikia vibaya sana na kurudi nyumbani hadi kesho yake aliporudi akiwa amelewa. Nilimtega na kufanya naye mapenzi kama ilivyo kawaida yetu, kama njia ya kumfariji pia.
Lakini pia nilikuwa katika siku za hatari, kwa hiyo nilikusudia kubeba ujauzito wa mwanangu Geoffrey ili amsahau haraka Kaylin na mtoto wake wa tumboni. Baada ya kufanya naye kitendo hiko kiovu, na mimi Geoffrey kesho yake asubuhi na mapema aliondoka nyumbani na sikujua alikoelekea na hakurudi tena nyumbani. Nilipatwa na wasiwasi, lakini kesho yake alirudi, hakutaka kabisa kuongea na mimi. Alionekana ni mwenye hasira nyingi sana. Hata nilipojaribu kumsemesha Geoffrey alikuwa hanijibu. Nilijua ni kawaida yake tu, ni baada na baadaye atarudi kuwa sawa. Kumradhi. Basi niliamini ataendelea kuwa sawa na tutaendelea na mambo yetu kama ilivyo kawaida. Nakumbuka siku moja nikiwa nimetoka kusuruhisha ugomvi kati jamani ndugu zangu, pigeni nyungu kwa sababu naona macho yenyewe leo yameanza kwenda mrama. Nimetoka kuruhusiwa kusuluhisha ugomvi kati ya rafiki yangu Dr. Nina na baba Kaylin. Nilirudi nyumbani usiku sana. Nilienda moja kwa moja kwenye chumba cha mwanangu Geoffrey. Nilichokiona nilihisi kuchanganyikiwa kabisa. Nilipiga kelele ya maana. Mwanangu Geoffrey alikuwa amejiua kwa kujitoboa toboa na kisu. Alionekana akiwa akifanya kwa hasira na sio kujitoboa toboa tu, bali alikuwa amejikata uume wake na kuufunga kwenye box la zawadi. Nilifungua na kukuta ujumbe: nimekuachia huo uume kama zawadi yako kwa kunipenda sana mwanao kwa kipindi chote nilichokuwa hai. Wewe ni mama mzuri sana na utabaki kuwa mama yangu. Sikuchukie, nimekusamehe. Nakupenda sana na nitakupenda kama mama yangu, na ninaamini kifo changu huenda kitabadilisha matendo yako kwa ujumla. Ulikuwa ni ujumbe wa Geoffrey ambao ni kama ulikuwa unanisimanga nafsi yangu. Ilikuwa inahisi kufa. Nilihisi maumivu makali sana kwa kumpoteza mwanangu Geoffrey. Ni kama aliniachia laana vile, na laana hii ilinitafuna sana. Ile karatasi ya ujumbe haraka nikaimeza, ndipo nilipiga kelele moja tu, nikapoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka nilijikuta niko hospitali na shoga yangu Dr. Nina ndiye aliyekuwa akinihudumia. Nilikumbuka maiti ya mwanangu, nilizimia tena. Nilipokumbuka maiti ya mwanangu, nilizimia tena na tena. Nikawa mtu wa kuzimia zimia tu. Nilimwomba shoga yangu Dr. Nina ampigie simu mume wangu ampatie taarifa na msiba wa mwanetu mpendwa Geoffrey. Mume wangu alipanga kuja wiki ijayo, lakini ilimbidi tu aweze kuja siku hizo. Kiukweli mtoto wangu alikuwa amekufa kifo kibaya sana, tena cha kumtakia mimi mama yake mzazi. Ni kama vile nilikuwa nimemuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Moyo wangu ulikuwa unauma sana, nafsi yangu ilikuwa inanisuta. Nilikuwa kama mtu niliyechanganyikiwa hivi. Nilikuwa nampenda sana Geoffrey na sikuwa tayari kumpoteza kabisa katika dunia hii. Nilirudi nyumbani nikiwa hoi nalia tu. Watu wananiangalia, lakini nikiwa bado na uchungu sana wa Geoffrey kuniacha. Nilipigiwa simu na rafiki yangu Nina, sikujua kwa nini alinipigia simu, lakini na yeye alikuwa analia. Nikidhani kaumizwa na kifo cha mwanangu, lakini haikuwa hivyo. Nilidhani wewe ni rafiki yangu. Nilikuwa nakuona kama ndugu yangu Zai. Mambo mangapi nimekusaidia wewe? Siri ngapi nimekufichia mbwa wewe? Kumbe unatembea na mume wangu. Nimeona text zako unazomtumia. Na kwa taarifa yako, nimeona uchafu wako wote mbwa wewe. I say, wewe kweli ni malaya. Yaani siamini kama ni wewe wa kunifanyia hivyo mimi, Zai. Ila nafurahi sana kukuambia kuwa umeua ndoa yangu mimi na baba Kaylin. Tumeachana sasa, nipo naondoka zangu, ila nafurahi pia umeipata zawadi yako. Ulidhani unafaidi sana eh? Nikwambie tu ukweli. Mimi na mume wangu ni waathirika. Tunaishi kwa matumaini. Hayo yalikuwa ni maneno. Nilihisi kuzimia, lakini ukweli ndio ulikuwa hivyo. Sikuweza kuendelea. Nini kitafuata katika simulizi inayofuata katika mfululizo wa simulizi hii?
Basi endelea kufuatana na sisi kusubscribe. Ah, jamani. Endelea kufuatana na sisi mpenzi mtazamaji kwa kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama kengele, lakini sita edit hii simulizi ile hata nitakapokuja kuisikiliza niicheke mwenyewe kwa kweli. Basi tukutane tena katika sehemu ijayo. Bye bye.